السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tunaendelea كتاب منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Chapa ndio nayo ni ukurasa wa 43. Tunaondokea katika salatu al-istisqa, laysa kadhalik? Salatu al-istisqa, mlango unaohusu swala ya al-istisqa. Al-istisqa min istaqa yastaqi istisqaa, bimaana talabu as-suqya, talabu as-suqya min istaf'ala. Talabu as-suqya ni kutaka kunyeshezewa. Kwa salatu al-istisqa, sala ya maombi ya kutaka kunyeshezewa mvua, ndo al-istisqa. Taarifuha, taarifu ya salatu al-istisqa, talabu as-suqya min Allah ta'ala biinzali al-matari 'inda al-jadbi. Talabu as-suqya ni kutaka kunyeshezewa mvua min Allah ta'ala, kutoka kwa Allah ta'ala, biinzali al-matari, kwa kuteremsha mvua, inda aljadbi, wakati wa ukame. Aljadbu walqahtu bimaana ya man'u al-matar, kuzuika au kuzuiliwa mvua, ihtibas. Hakuna mvua. Ikiwa hakuna mvua, matokeo ni alqahtu waljadbu, ukame. Ardhi itakauka, mimea itakauka, ambapo mimea ndio asli ya chakula na maji ndiyo huikuza hii mimea, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anzalna minas samai maa faambatna bihi. Ikiwa hakuna mvua, hakuna kitakachoota. Sasa almusallun, wenye kusali, wanakwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala as-suqya. Fahadha al-fi'l yusamma al-istisqa. Hichi kitendo cha kwenda kuomba kunyeshezewa mvua kinaitwa al-istisqa. Ma maana al-istisqa? Talabu as-suqya min Allah subhanahu wa ta'ala biinzal al-matari 'inda al-jadbi. Ambayo hili ajma' al-ulama ala annahu sunnah. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala: وصلاة الاستسقاء سنة إذا اضطر الناس لفقد الماء. Sunnatun ni sunna, bimaana Sannaha ar-rasul alayhi salatu wassalam, amesunnia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha turra an-nas, pale wanapopata hitajio hilo, wanapopata ulazima huo watu, lifaqdi alma'i, kwa kukosa maji, walma huna almatar, mvua. Sunnatun ni sunna, idha turra an-nas, pale wanapohitajika kwa watu, kwa maana wameingia katika dharura hiyo, hapana maji, mvua hainyeshi, wakaingia katika dharura hiyo na wakahitajia walifanya hilo, lifaqdi alma, kwa kukosekana kwa maji, ambayo hukumu yake pale ambapo watu wataingia katika ukame na ardhi kawa ni kame, mvua haipatikani, wanasema ahlul ilm fayustahabbu, katika jambo lenye kupendezwa, kwa maana ni sunna, an yakhruja al-imamu wa ma'ahu an-nas ila al-musalla, yapendezeshwa au ni sunna watoke watu pamoja na imam waende katika musalla. Ikiwa katika musalla, asli yake kusaliwa katika albuqa. Albuqa qit'atun min al-ard, sahara, sehemu ya ardhi. قال المؤلف رحمه الله: وتفعل كصلاة العيد في الصحراء. Na hutekelezwa hii au hufanywa sala hii kwa kusaliwa kasalati al-Eid, kama sala ya Eid, fi sahara, katika sehemu ya wazi, sehemu ya uwanja, jangwa, sio msikitini, sehemu ya al-musalla as-sahara. Na hapo lopendezesha iwe aslan katika nje ya mji, sababu huenda humu ndani ya mji kwa sababu ya madhambi ya mji huo Allah tabaraka wa taala ndo akawazuilia mvua, kama ilivyokuja ile hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam, wala tamna'u amwala au zakata amwali an-nas illa muni'u al-qatra walaula al-bahaim lam yumtar. Na wala hawatazuia watu kutoa zaka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawazuilia watu hao mvua. Lau kama si wanyama ambao wao hawaingii katika sheria ya zaka, lam yumtaru, pasingenyeshezwa kwa wao mvua, isingekuja mvua. Lakini kwa sababu ya wanyama ambao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wakimsabih Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawanyeshezea mvua wao ambao kawanufaisha mpaka wasiokuwa wao. Kwa hiyo inawezekana mji huu ndio ambao madhambi yamekithiri, kwa hiyo watoke kwenye mji huo waende nje ya mji kidogo kwa ajili ya kuenda kuswali sala hii. والدليل على هذا حديث ما رواه الإمام البخاري ومسلم، حديث alipokea الإمام البخاري ومسلم، hakuitaja huku Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala, imetaja niqat za ahkam, lakini hakutaja dalili hapa, ametuashiria tu, lakini hakutaja dalili kwamba ni sunna. Ma rawahu al-Imam al-Bukhari, alipokea al-Imam al-Bukhari hadithi 1027, wal-Imam Muslim hadithi ya 894, wal-lafdhu lil-Bukhari. فعن عباد بن تميم عن عمه قال: خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى المصلى يستسقي. Alitoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuelekea katika musalla hali ya kuomba mvua. Wastaqbala alqiblata fasalla rak'atayn, akaelekea qibla akasali rakaa mbili. Wa qalaba ridaa, na akageuza ridaa.
Kugeuza hapa na kusudiwa ncha ya kulia akapeleka kushoto na ncha ya kushoto akapeleka kulia, ay ja'ala al-yamina 'ala ash-shimal. Mahallu shahid kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila al-musalla yastasqi. الحديث رواه الإمام البخاري ومسلم. الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى yakasema sio sunna, sema la tusannu salatu al-istisqa wala al-khuruj lah, lakini ahlul ilm wakasema wal hadithu hujjatun alayhi, hadithi ni hoja iliyo dhidi yake, sababu hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ni sahihi. Kwa katika hili al-Imam Abu Hanifa akawa ameteleza. Wasahih annaha sunna, jambo la salatu al-istisqa ni sunna. Qala rahimahullah wa yakhruju ilayha mutakhashi'an mutadhallilan mutadarri'an. Wa yakhruju ilayha, na atatoka kuelekea sala hiyo, mutakhashi'an, hali ya unyenyekevu. Takhasha'a asluhu kalimatu takhasha'a bimaana khafadha sawta wa ghadda basara, ndo takhasha'a. Man khafadha sawtahu, yule aliyoishusha sauti yake, wa ghadda basara, na akainamisha chini macho yake. Na hii ndiyo ghayatu al-khushu', ghayatu al-khushu'. Walidha idha kunna fi as-salah nakhsha au natakhasha, bimaana nakhfad aswatana wakadhalika naghuddu absarana. Tunaangalia mawdi'u sujud kuonesha kwamba tuna khushu' katika swala, ndio asli yake. Kwa wakitoka hawa watu wasiwe wakunjiana wanaelekea wakawa wanapiga porojo. Hizi ni sunan salati al-istisqa, sunan salati al-istisqa an yakhruja ilaiha mutakhashi'a, atoke mwenye kusali kwenda kusali sala ya istisqa hali ya kuwa sauti yake ipo chini, mithili ya wanaokwenda msibani, wanaokwenda jinaza, wanaokwenda kwenye kuzika, wananyamaza kimya na macho yao wameinamisha chini kuonesha kwamba wao wana uhitajio. Mutakhashi'a mutadhallila, hali ya kuonyesha udhalili wao kuelekea au mbele ya Rabbu al-Ghafur, Bwana mlezi, Ar-Rabbu al-Ghafur, mwenye kusamehe madhambi. Unatoka wanaelekea katika hali hiyo. Mutadarri'a, tadarru kadhalika ni kunyenyekea. Wanatoka hao wanakwenda kuelekea kwa Allah. Wa hum yastaghfirun, hali yao wakiwa wanafanya istighfar. Wakiongeza baadhi ya ahlul ilm, mutabadhilin, khuruju an-nas ma'a al-imam ila al-musalla mutabadhilin. Tabadhala, tabadhala bimaana lubsu athiyab, ni kuvaa nguo albalaya zilizochoka. Tarku tazyin, kuacha kujipamba, kutafuta nguo iliyokuwa tayari imeshachoka, na wala wasijipambe hali ya kuwa wanakwenda kusali sala ya alistisqa. Na wala sitoe hoja mtu akasema Allah tabaraka wa taala anatuambia khudhu zinatakum inda kulli masjid. Zina katika aya hii ahlul ilm wanasema ni kuvaa kanzu. Kwa palosema ahlul ilm ni kuvaa kanzu, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Sala ya istisqa ni khas. Sasa iwe tubebe zina kwa maana ya pambo. Salatu istisqa ni khassa, laha Mazia. Anavaa mtu mutabadhil, hali ya kuonyesha kwamba yeye huwa afqar inda Allah subhanahu wa ta'ala. Afqar min faqara, faqir ay muhtaj, mwenye kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuvaa kwake huko, hali ya dhahiri yake ni dhalili na hali ya batini yake ni dhalili, sababu mutakhashi'an mutadhallilan mutadarri'a fi qalbihi mutabadhila fi dhahrihi. Sawa, anaelekea katika kusali. Hadithi rawahu Abu Dauda wa At-Tirmidhi. Abu Daud hadithi 1165, wa Tirmidhi hadithi ya 555, wa An-Nasa'i hadithi ya 226. Hasanahu Al-Albani rahimahullah fi al-Irwa' al-Ghalil hadithi ya 665. Hadithi anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mutabadhila mutawadhi'a mutadarri'a. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mutabadhil, amevaa nguo zilizochoka, mutawadhi'a, ana tawadhu, aliyejishusha, mutadharri'a, mwenye unyenyekevu, hatta ata almusalla faraqa almimbar, akapanda mimbar, falam yakhtub khutbatakum hadhihi, hakuhutubu khutuba hizi, walakin lam yazal fi ad-du'a wa tadarru' wa takbir, hakuacha kudumu katika kuomba, kunyenyekea na kuleta takbira. Thumma salla rak'atayn kama yusalli fil Eid, kisha akasali rakaa mbili kama anavyosali sala ya Eid. Faraqiya safaraqa faraqiya. Hapa katika hadithi imetajwa alipanda mimbar mwanzo kabla ya sala, lakini tutatoa maelezo mbele kwamba wakati gani ni kabla au baada. Alhasil, nitaka kuonesha hadithi kwamba miongoni mwa sunan salati al-istisqa al-khuruj ila al-musalla, watoke watu kule kwenye musalla mutabadhilin mutakhashi'in mutadhallilin mutadarri'in mutawadhi'in, mutabadhilin mutakhashi'in mutadhallilin mutawadhi'in mutadarri'in. Fayusalli rak'atayn, atasali rakaa mbili. Fayusalli rak'atayn, atasali rakaa mbili za alistisqa. Kwa sunna ya sala ya alistisqa ni kusali rakaa mbili, kama ambavyo tumesoma hadithi iliyotangulia nyuma, fasalla rak'atayn, fasalla rak'atayn, hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abbad ibn Tamim radiyallahu anhu. Kadhalika hadithi Ibn Abbas, thumma salla rak'atayn kama yusalli fil Eid, sali rakaa mbili kama anavyosali katika sala ya Eid. Thumma yakhutubu khutbatan wahidatan, kisha atakhutubu imam khutba moja. Siyaq inaonyesha salla qabla al-khutba. والحديث الذي معنا يدل على أن الخطبة مقدمة على الصلاة. ابن ساوى. هايا اتفق القائلون بسنية الصلاة للاستسقاء على أن لها خطبة. Wamewafikiana wanaosema kwamba ni sunna sala istisqa pawe na khutba, illa riwayata fi madhhabi Ahmad. وقد ذهب مالك والشافعي وأحمد في المشهور عنه Wa aktharu ahli alilmi ila anna alkhutbata ba'da as-salah. Al-Imam Malik mwenyewe wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad, ambayo ni kauli mashuhuri kwake yeye na wengi katika ahlul ilmi wamekwenda kwamba khutba inakuwa baada ya sala, baada ya sala. Dalili katika hilo ma rawahu al-Imam Ahmad wa asluhu fi al-Bukhari, tamko asili yake limo kwenye Bukhari, lakini haipo wazi kama kwa Imam Ahmad iliyokuja katika mujallad wa 4 hadithi 41, hadithi Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila al-musalla fastasqa. Alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea katika musalla akaomba mvua, wa hawala ridaahu hina istaqbala alqibla, na akaigeuza upande huu kwa upande huu ridaa yake. Ridaa ni nguo ya juu na izar ni nguo ya chini. Hina istaqbala alqibla, pale alipoelekea qibla. Wa badaa bis-salati qabla alkhutba, na akaanza kwa sala kabla ya khutba. Thumma istaqbala alqiblata wa daa, kisha akaelekea qibla na akaomba dua. Kadhalika imekuja hadithi nyingine mbele ya Imamu Ahmad wa Ibn Majah, lakini hadithi hii isnadi yake ina ulaini. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, katika maelezo yake kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman yastasqi fasalla bina rak'atayn bila adhan wala iqamati thumma khatabana wada'a Allah azza wa jalla. Salla bina rak'atayn bila adhan wala iqama thumma, tumesema thumma fi tufidu at-tartiba wat-tarakhi, utaratibu, limeanza hili kisha likaja hili, watarahi sio hapo kwa hapo, kamaliza kusali kisha akaingia katika khutba. Haya, ipi kauli sasa sahihi? Kauli ya kwamba khutba ianze mwanzo kwa hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud, hadithi ya juu ya Ibn Abbas, au hadithi hizi mbili ambazo tupo nazo. Haya, Al-Imam Malik wal Imam Ahmad wana riwaya nyingine ya pili. Riwaya ya kwanza walisema kwamba khutba baada as-sala, kama ilivyokuja katika al-Ummu, kadhalika al-Majmu' na al-Mughni. Al-Umm wal-Imam Shafi'i, al-Majmu' al-Imam an-Nawawi wal-Mughni Imam Ibn Qudama, wote wamenukuu juu ya kauli ya wanawachuoni hawa watatu na zaidi ya hawa kwamba khutba baada as-sala. Al-Imam Malik wal-Imam Ahmad wana riwaya nyingine, wao wakasema katika riwaya nyingine al-khutba qabla as-sala, khutba qabla as-sala, na hujja yao hadithi ya Abdullah bin Zaid ambayo amesimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Anasema Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yastasqi fatawajjaha ila al-qiblati yad'u wa hawwala ridaahu thumma salla rak'atayn jahara fihima bilqira'a. Alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mwenye kutaka kuomba mvua, fatawajjaha ila alqiblati yad'u. Nukta hiyo akasema akaelekea kuelekea qibla kiomba, baada alkhutba, toa khutba akaelekea qibla akaomba, wa hawala ridaa thumma salla rak'atayn, kisha ndio kasali rakaa mbili na akadhihirisha qiraa katika hilo.
Ni ipi kauli ya kwenda katika hili? Je, ni qabla al-khutba au ba'da al-khutba? Wadh-dhahiru anna al-amra fi hadha wasi'. Anasema ahlul ilm, dhahir katika ahadithi zilizokuja kwamba jambo hili lipo wasi' pana, fayajuzu an yakhtuba qabla as-salati au ba'daha, itajuzu kutoa khutba al-imam qabla as-salah au baada ya sala. Wa hadha at-takhyir, na uchaguzi huu wa kuchagua kabla au baada, riwayatun thalithatun fi madhhabi Ahmad, ndo riwaya ya tatu ya Imam Ahmad. Kwa Imam Ahmad ana kauli tatu. Kauli ya kwanza ni kabla al-khutba, kauli ya pili ni baada al-khutba, na kauli ya tatu bitakhir, imma ni qabla au ni baada ya khutba, wa kulluha sahih. Wakhtarahu ash-Shawkani, na kauli hii amechagua al-Imam ash-Shawkani wa ghayruhu, na wengineo asiyekuwa yeye. Kisha akasema المؤلف رحمه الله yukthiru fiha, anakithirisha ndani yake, yani khutba, ndani ya khutba anakithirisha alistighfara wa qira'ata alayati allati fiha al-amru bihi, nakithirishe kusoma aya ambazo ndani ya aya hizo kuna amri ya alistighfar. Huwa yastaghfir fi athna'i khutbati, anakithirisha kusoma, yani kufanya istighfar katikati ya khutba, na anasoma aya ambazo ndani yake kuna amri ya kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala.